Ambayo Mungu amekubaliana nayo. Lakini kama nyimbo haiponyi mambo, haiponyi watu, kuna kitu hapo. Sana kazi zenu na hizi nyimbo za watu za kufanya fanya hivi, hai ngalafu Mungu haimbiwi hivyo. Bwana asifiwe sana. Kama sahihi kanisa la Mungu, watu warudi nyuma na wapate hofu ya Mungu. Hakuna kama ni biashara unafanya, hakuna siku biashara yako itakufa. Haleluya. Hata kama ni mtoto aliyo kazini, hakuna siku mtoto atafutwa kazi. Kazi yake ni kuongezwa cheo, manake kuna Mungu. Haleluya. Yusufu akiwa pale gerezani, na kurudisha sasa huko kidogo, yeye akiwa gerezani, akiwa amevaa nguo ya mabusu, akiwa ako chini, hata akiambiwa apige magoti ashinde hapo, kwa sababu yeye ni mabusu, lakini ndani yake alikuwa na Mungu. Haleluya. Na kwa sababu kitu kizuri kinatafutwa na kupigwa vita, Biblia ukisoma hapo inasema kwamba yule alipoambiwa sasa, wewe tunakuona uko na roho ya hekima, hata kama wewe ni mfungwa. Yule bibi ya mfalme akaja akamhadaa. Maanake kuna nguo zile za mabusu za ile overall coat. Akasema kama unataka kunirep wewe, ati nilale na wewe sitataka. Akatoa ile nguo kaiwacha. Yule mama akasema, hey, hivi nimepata ushahidi, si hata nguo yake ndio ime. Si ndio alikuwa kwa kitanda. Lakini ndani yake Yusufu hakuna kitu alifanya, wala hakutamani hizo kazi, kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake. Tunaona sasa kutoka gerezani mpaka kwa waziri mkuu. Haleluya. Haijalishi mama umepitia magumu kiasi gani, haijalishi dada umepitia magumu kiasi gani, lakini kama utakuwa mwaminifu ndani ya Mungu, kitu kinachotakiwa ni uaminifu. Haleluya. Kitu kinachotakiwa na Mungu ni uaminifu. Hakuna, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hakumwacha. Mwisho wake alikuja kupewa kuwa waziri mkuu wa Misri. Na hata wale wa ndugu zake waliomuuza, njaa ikawaka huko, wakamfuata, wakakuja wakainama, wakapiga magoti. Haleluya. Nataka nikuambie nini? Wachawi wale waliopambana na wewe, kama mwaminifu mbele za Mungu, watakuja kupiga magoti mbele zako. Utaona ni aibu, utaona ni kama ni maajabu. Eh? Wataona ni wewe unaona ni maajabu ama unaona ni nafanya nasema nini? Lakini nakutabiria kwamba wale waliokutesa, wale waliokuwa wamejua njama zako ya kuteseka kwako, lazima watakuja kupiga magoti. Mama fulani tumedamana umulungu wako nwaloni. Ai memwana hai wewe atambuliki baba niko. Haleluya. Hai memwana nacha nufebuwa atangome kibaba ikidasirwa na oneko watakunywa sema wenyewe, lakini mpaka ukae ndani ya Mungu. Haleluya. Mpaka ukae ndani ya Mungu ndio huyu Mungu akupigania. Maana watu wanataka kupiganiwa na Mungu lakini hawako kwa Mungu, wako kwa miungu. Mungu hawezi kupigania. Au unasikia watu wanalalamika, oh, nilienda nikaambiwa ati nimerogwa. Si ulirogwa kwa sababu wewe ni mjinga. Bado uko na vitu za waganga. Puni balana taminia, puni bashanta rivela, lazima ukitafuta kwa kioo watakuona. Sasa watakuona kwa kioo. Maana uko na shanga zao. Bado uko kwao, lakini unang'ang'ana tu Mungu akubariki. Utabarikiwa vipi? Wataka Mungu akuinue, utainuliwa vipi?
Na bado uko na pete za hawa watu. Wakipiga kiwa yao hivi, mama fulani ako pale, ameenda kwa kanisa, ameenda kupiga fire. Lakini tutamuonyesha. Usiku ndio siku moja wanacheka mama mwingine, hata nikitoka hapa ndio nikifika nyumbani. Silali ndio siku hata naona afadhali nisikuje kwa hiyo deliverance. Usikuje. Utakuja kufanya nini? Maana wewe bado. Na hapa huwezi kudanganya madhabahu ya hapa. Madhabahu ya hapa ni moto. Haidanganyi. Paka ukuba, kama unataka kukaa kwa waganga, sikutakaa huko huko. Kaa kabisa, siku ile utawatosheka ndio ukuje. Na wale waganga ni wajanja. Wakikumaliza pesa kabisa ndio sasa wakuachilie, nenda kwa kanisa. Na ni wajanja, maanake wanajua kwa kanisa mpaka utoe dhabihu. So amekufilisisha. Sasa utakuwa kwao. Utaona tukuombea hapa. Nitakuombea, mimi hata sina shida nitakuombea. Lakini Mungu atahitaji nini? Sadaka. Utakaa wataanza kukufuata. Mbele polisi putu. Ni bona keba atasenega tangu. Agirela atakachana kaitukushumira. Serku. Sigana na ngoma kanisa. Mulungu wabo wana atachana cha matukwa. Tolo ebe kongo itakoni. Sasa sio anafanya. Peleka kuku, ndio unaona watu wote walioenda kwa waganga. Kupata kuku nyumbani ni ngumu. Mpaka uje uvunjiwe madhabahu tena kwa uchungu. Maana kuku zote zilienda huko. Bwana Yesu sana. Sio kama unanipata. Unaona ile kidole ya kuku wanakataa. Wachanganya na nini? So mwashi. Unaona kale ka kidole wanakataka cha mwisho. Ndio wakoroga na ile dawa ati sijui ya kufunga ya kufanya nini ya kutakasa. Vile ile yani ile maombi yake akikuombea unajua huwezi jua. Wanameza kwamba kwake jingi ngukushe kwenye bana. Iseka kusechinje jingi ngukukwa. Kabona kuchinja negua.